Kanisa ni mahali ambapo unapaswa kuwa na uhusiano na viongozi wa kiroho kiasi kwamba usifanye lolote bila baraka zao. Na ngoja niwaambieni, maisha mnaoishi ni maisha ya ukengeufu tu. Biblia inasema kitabu cha Galatia, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi katika mema yote. Katika andiko, hebu tukie andiko katika Galatia. Katika andiko ambalo halitendewi kazi kanisani ni hili. Galatia 6:6, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Unatakiwa uelewe kwanza, kabla ya kwenda mbali tujifunze mkufunzi ni nani. Ni language ambayo wengine hawajui maana yake. Mkufunzi maana yake ni your mentor. Tafsiri nyingine ya mkufunzi maana yake ni mwalimu, lakini tafsiri ya mkufunzi ni mwezeshaji. Lakini nyingine ambayo ni general meaning kiongozi wako. Sasa inawezekana katika hayo niliyotaja ukawa na mkufunzi mmojawapo. Na mkufunzi anayemzungumza hapa ni mkufunzi wa mambo ya kiroho, ambao ukienda katika Waebrania anasema wakumbukeni wale wanaowasimamia na kukesha. Tuende katika Waebrania. Anasema wapo wanaokesha, tuangalie mienendo yao. Wapo wanaokesha. Anasema tuangalie sana watu kama hao. Pia anasema mwisho tukaige imani yao. Imani ipi? Ile inayowafanya wakeshe usiku na mchana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo havifanyiwi kazi ni wanafunzi kushirikiana na wakufunzi wao katika mema yote. Mara nyingi ninyi mnashirikiana na sisi sana kwenye mabaya. Wapo ambao mmeanza kuelimika mko humu ndani, lakini sio wengi, ambao unaweza kuomba appointment ukamuone pastor Eza Omsel, pastor Eza wa mahali hapa, kiongozi wa mahali hapa, au kiongozi wako wa taifa yoyote, au kwenda kwa spiritual father. Ni watu wachache sana, na naweza kusema hawafiki hata 1% ya waumini wetu ambao wanaweza kuomba appointment kwenda kushiriki mema na kiongozi wake. Ni wachache mno. Na hii imesababisha hadi makanisani tunakuwa na injili ya upande mmoja. Na hii sio mapenzi ya Mungu, niwaambieni. Maana anasema Waebrania 13:7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiongoza, waliowaambia neno la Mungu, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Lakini kuna neno moja hapo inaitwa la kwanza ambalo ni key, wakumbukeni. Wakumbukeni. Kwa nini Biblia inasisitiza wakumbukeni? Wengi mnawasahau. Leo ni kawaida, I'm not complaining, I'm teaching. Kwa sababu mimi ni mchungaji ambaye nikipata kitu nafundisha huwa siogopi. Baadhi ya wachungaji wanaogopa kufundisha vitu vinavyogusa maisha yao direct, inaonekana kama wanajitetea. No, sasa tusiposema utafundisha na nani? Lakini let me tell you, wengi hawakumbuki watu kama sisi. Wengi hatukumbuki vingizo. Sisi tunakumbukwa mnapokuwa na shida. That's, nikisema demonic haiendani na Christmas. Let me say that's not good. Wengi mnatukumbuka mkiwa na tabu. Msipokuwa na tabu, sisi kwenu ni watu wa kawaida sana. Watumishi wa Mungu ni watu wa kawaida sana mkiwa mna raha. Watumishi wa Mungu ni watu wa kawaida mno mkiwa mna starehe. Watumishi wa Mungu kwenu ni watu wa kawaida sana mkiwa mna enjoy maisha. Mkiwa mnaishi mgombani. Mkiwa mnaishi kazini hakuna shida. Mtumishi ni mtu wa kawaida mno. Ila sasa ukishaanza kupata shida, mtumishi anakuwa ni mtu wa muhimu. Lakini Biblia imekataa. Biblia inasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake. So maisha ya utumishi, Paulo akafika sehemu akawaambia Galatia, najua mna mambo mengi, mnapokuwa mnaumwa mnawaambia wachungaji wenu, mnapokuwa si mnagombana kwenye ndoa mnawaambia wachungaji wenu. Siku hiyo Paulo akawatolea uvivu kama anavyofanya leo, akawaambia sikilizeni, kuanzia sasa washirikisheni na mema. Paulo akusema tu kama bahati mbaya, alifikia eneo akaona it is too much, watu wanakuwa kama used, na hakuna mtu yote duniani ambaye anaweza kuwa used tu ajione iko sawa. Angalia, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Biblia tena inasema yote. Waebrania tuliosoma inasema mwakumbukeni wanaoongozwa, kumbukeni. Mimi katika memori yako lazima pawepo na ile oh my pastor, oh my home cell leader, oh my church elder. Kama uwakumbuki na kukumbuka mtu, nimekuambia hadi neno la shukrani. Imagine mzazi yoyote hapa, wazazi wote itawatachi kitu, mnisikize kwa makini. Imagine mzazi umekaa, alafu mwanafunzi anakuambia baba na mama na jambo la muhimu. Nini? Hapana, hili jambo ni kubwa, naomba baba na mama uwepo, siwezi kulisema. Wazazi wanakuwa wanahangaika, anataka kutuambia nini? Wanajaribu kukuambia kwamba kama ni mama anakuambia hebu niambie kwanza kabla sijamwambia baba yako, anaogopa labda ni jambo jingine. No, mama sikwambii kitu, nataka mpaka baba aje. Alafu unaweka hapo, unaanza.
Ninyi ni wazazi wangu, mioyo yao inaenda hivi. Wazazi najua mtoto akianza kuongea hivyo nafikiri kama ananiaga. Nyinyi ni wazazi wangu, mmetulea kwa tabu mpaka sasa hivi, lakini kuna jambo nataka niwaambie. Mtoto labda hapo yuko form 2, amewakalisha wazazi. Alafu mwisho anawaambia, nimekaa nikaangalia mwaka mzima mambo yalivyokuwa yanaenda vibaya, mmetusimamia, nimetaka tu kuambieni asante wazazi. Nisikize mzazi. Hata kama ana hela atakapotembea mzazi. Yaani ataanza kuona na mtoto, I'm telling you. Hata kama alikuwa amekata tamaa kutafuta, atapata courage. Wazazi wananielewa ninachokimaanisha. But mtoto, kuna mzazi ananisikia hapa, mtoto wake hajawahi kumwambia hivyo. But always anaangalia pamekosekana wapi, anamwambia baba pale bado, mama pale bado. Na atafanya kwa sababu ni majukumu, lakini na moyo uliofanyaje? Biblia inasema msipowatendea hivyo wanafanya kwa moyo kuugua. Nenda pale Waebrania mbele one. Watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Kwa maana nyingine, wakifanya kazi kwa kuugua hampati faida. Imagine mtu anawatumikia lakini ana kinyongo. Imagine mtu anawatumikia lakini anasema, these people they don't care. Biblia inasema wakifanya hivyo kwa moyo wa kuugua haitawafaidia nyinyi. So mambo yanaonekana vile ya kawaida, but ukikaa ukaanza kufikiria ni very very important. Na siongei kwa niaba yangu tu, siongei kwa ajili yangu, naongea kwa niaba ya watumishi wote. Wengine hawawezi kuongea. Watumishi wanataka kutiwa moyo tena sana, na sio lazima pesa. Nimesema hadi maneno yako ya shukrani. Na maneno ya shukrani unajua maneno ya shukrani huwa hayana nguvu, ila ukiyatengenezea appointment yana nguvu sana. Imagine unakuwa na rafiki anakufanyia vitu vizuri, afu unamtengenezea appointment ya kumshukuru tu, hawezi kusahau. Lakini unakuwa used, unaona anavyokufanyia ni sawa, kwa inafika sehemu naye ana kinai. So nimeona nawakumbusha vitu kama hivi. Why? Na nitaongea ukweli, sifichi leo. Mwishoni mwa mwaka huwa mnawakumbuka watu ambao hata hawajawahi kuwapigania. Ni watu ambao hata huenda hawajawahi kuwafikiria. Huu ndio muda ambao mtu anachukua rafiki yake wanaenda somewhere. Rafiki yake ambaye hajawahi kufanya chochote. Spending more than 2 million na rafiki yake ambaye hajawahi kufanya chochote. But there is someone in the spirit aliyesimama akasema, oh God, hicho kitu kinachokuja kwenye kazi yake. Sio kila mchungaji akifanya hivyo lazima aje aseme. Huwa hatusemi, but kuna vitu ambavyo huwa tunavidivert. Ninaamini katika jina la Yesu aliye hai. I believe hata nikiamka usiku, hata kama nikispendi dakika 5, nikamwimbia Mungu, nikamwambia Mungu washirika waliko. Unajua sisi wachungaji watu hawaelewi, kichwani ni washirika tu. Huwezi jua, lakini kichwa cha mtumishi ni washirika tu. Akilala hivyo washirika, akilala hivyo washirika. Anataka usione ile neno ile hata kufikiria, kwa sababu maombi ya kumfikiria mtu yanaitwa dua. Dua ni maombi yasiyotamkwa, lakini maombi ambayo kwenye fikra. Dua ni yale maombi unaosema I wish this happened. I wish, ile wish inaitwa dua. Ni maombi ya moyo yasiyosemwa ambayo unaweza kukaa na mtu, mtu ana wish, unaweza kuwa tasa, unakaa na mtu ana wish upate mtoto lakini hakuambii, yanaitwa ni dua ya maombi. So mtumishi wa Mungu huwa ana maombi ya dua, anaongea na watu hapa hapa, ambaye anawishi kwa sababu anajua washirika wake. Biblia inasema kondoo wangu wanijua nao nami nawajua. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mtu mwizi ajui mambo ya kondoo kwa sababu mambo ya kondoo kwake sio kitu. Lakini mchungaji mwema anajua kondoo wangu nani ana kazi. Imagine juzi nimerudi hapa kutoka safarini. Safari niyo safiri zaidi ya miezi miwili. Kundi la kwanza nililoliita kanisani ni watu wasio na ajira. Ulishakusikia kanisa gani na mchungaji gani akasema ana ibada maalum ya kuombea watu wasio na hela? Ila mara nyingi wanaitwa wenye hela. Kwa sababu mimi nakuja Mungu ananiambia okay, ukienda da usiite kundi lote. Nikamwambia Mungu niite watu, akasema ita watu wasio na kazi wafundishe, ita watu wasiokuwa na biashara wafundishe, ita watu wasio na kipato. Wengine wanaishi kwa mama zao, wengine kwa baba zao, mwingine kwa rafiki, mwingine anatoka nyumba moja kwa nyingine. Akasema no, no, it's time now uweke pamoja wafundishe ili mwakani. Mungu akaniambia time, akaniambia time frame, akaniambia from now mpaka mwezi wa 3 watapata ajira. Now you do something like that. So I'm telling you this kwamba inapofika mwisho wa mwaka kama tulivyo sasa, fikiria watu, sijasema usifikirie watu wengine, but usiwasahau waliokuongoza kiroho. Kwa hiyo Niwaambie neno kama nawasimanga, lakini la kweli. Wengi hapa hamna uwezo wa kumwomba Mungu mkaishi maisha mnaoishi ya kulindwa. You don't have that power. There's someone praying. Acha kiburi. There's someone praying for you. Tena yule mtu ambaye kwa wakati mwingine hutaki hata kuongea naye. Tena yule mtu ambaye kwa wakati mwingine hutaki kumuona. Yule mtu inaweza kuwa ni kiongozi wako wa msaji, unamuona unamdharau. Unaweza kuwa unaishi kwa ajili yake. Narudia. Wengi hapa mizimu inayofuata. Wale pepo wa ukoo wanaofuata. Jinsi watu wanavyowaloga. You may be here, there is someone somewhere ambaye anafanya enchantments, anafanya manuizo, anataja jina lako, upate ajali. Unashangaa tu unakoruzika kidogo. Ah, unakuja tu story ya kawaida. Jamani, leo nilikuwa naendesha pale Mwenge nikakoruzika na mtu. My dear, kuna mwingine alifanywa hivyo akafa. But why are you alive? Mimi nawaambia there is someone praying for you. You need to change your prayer point. Ufike level umwambie Mungu, naomba unionyeshe nani anakesha kwa ajili yangu. At least anza kubadilisha maombi, lakini sio kutafuta nani aniombee, nani anifanyie hiki. Ifike muda umwambie Mungu, no, no, no. Niko hivi hata kama sina mahitaji mengine, there is someone. Na mimi nakuhakikishia there is someone anayeomba. Huu ulimwengu hauishi bila prayer. That's why waombaji siku wakitolewa, mpinga Kristo anatawala. Kwa sababu na hakuna kuzuia, hakuna anayeomba tena by that time. Watu na viburi vyao mjini wanaishi. Ni maombi ya watu. Lakini kwa sababu hawajawafuata hivi straight na kuombea, wanafikiri wao. Anafikiri anaishi kwa sababu ya bodyguard. Anafikiri anaishi kwa sababu ana nyumba nzuri yenye kufuli. No. Kuna waliokufa ndani ya nyumba na bodyguard hana taarifa na amekaa mlangoni. Kama unadhani na kudanganya, nenda Mobutu Sese Seko, muulize ulikufaje? Atakwambia nilikufa na bodyguard yuko nje na hajui. So sio wewe. Na watu unatakiwa wathamini mno. I don't say waabudu, but Biblia inasema wathamini. Wapo, I'm telling you, wapo. Hata watu wanaishi duniani huko kwenye mitaa hawaishi kwa sababu ya uwezo wao unavyodhani wewe. Maombi yetu tunayoomba hayatoi mikate tu. Maombi yetu yana kazi kubwa mno. Mojawapo ya kazi ni kuweka uvuli wa protection. Watu wanavyoomba kanisa hili, wanavyoomba nyumba hii, watu wanavyoomba pale, wanavyoomba pale, huwa kuna vazi. I mean, huwa kuna mwavuli wa ulinzi unaenda kwa watu, hata watu hawajui. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali, mji utukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki. Inasema mji utukuzwa kwa nini? Kwa mbaraka wa mwenye haki. Kwa kuna mtu mwenye haki analinda mji mzima, alafu watu wana drive, watu wanaenda disco, watu wanaenda wapi, watu wanakunywa pombe, wanafikiri ni wao. Biblia inasema kuna mtu kwenye ule mji. There is someone in that city anawafanya upepo na ushwari. Mungu apendezwe kutoa uzima, lakini wanafikiri ni wao. Sasa kama na watu huko duniani wanalindwa kwa sababu ya mtu wa haki, je, walio kanisani si zaidi ya watu wanaokuombea? Na kwa nusu wadhamini zaidi. Dunia iwaseme, dunia iwasimange, dunia itufinyange na nyie. Yaani dunia ituposti. Dunia iseme mimi ni jambazi. Dunia iseme mimi ni Freemason. Dunia iseme mimi ni mchafu. Na wewe. So who will defend us? So nakumbusha Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 11:11, mji utukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji upinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Kwamba kuna watu wawili hapo. Kuna mwovu anapindua mji, alafu mmoja ana protect mwenye haki. Mimi ukimtoa mwenye haki kwenye statement ile, mji unapinduka. Kwa nini mji haupinduki? Kuna mtu wa kwanza pale anatangulia, mwenye haki. So muovu anajaribu kupindua, mwenye haki anastabilize. Muovu anataka alete ajali, mwenye haki anastabilize. Muovu anataka watu waungue na moto, mwenye haki anastabilize. So the more anavyoomba anaweka stability ya mji, lakini watu hawajui. Tena ndani yetu kama aliona lilokole lile, yule yule anaofanya wewe.